Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kwa umma hii leo Julai 31 mwaka 2025. Taarifa hii inasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapaza sauti kwa hasira na huzuni kulaani vikali kitendo cha kinyama na kisicho cha kibinadamu kilichotekelezwa na askari wa magereza ambaye alimshambulia kwa kumsukuma kwa nguvu na kumwangusha mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu wakati akitoka katika viunga vya mahakama ya Kisutu. Tukio hili limetokea baada ya kuahirishwa kwa kesi ya uhaini kwa mara nyingine tena ambayo sasa imepangwa kutajwa tena tarehe 13 Agosti mwaka huu. Hili si tukio la kawaida, ni tukio la kikatili la kushtua na linalodhalilisha utu wa ubinadamu. Ni hatari zaidi kwa umma, limefanywa na mtu ambaye kisheria anapaswa kuwa mlinzi wa sheria, haki, ulinzi na usalama wa raia, wakiwemo wale wanaokabiliwa na kesi mahakamani ambao bado wanastahili kuonekana kuwa hawana hatia hadi itakapothibitishwa vinginevyo na vyombo vya sheria. Ni muhimu kuwakumbusha Watanzania wote kwamba mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu bado anaendelea kuishi na ulemavu wa kudumu uliotokana na kupigwa risasi 16 katika jaribio la mauaji Septemba mwaka 2017. Kwa msingi huo, aina yoyote ya ukatili dhidi yake si tu kwamba ni kinyume cha sheria, bali pia ni tishio la moja kwa moja kwa maisha yake. Chadema inatoa wito mzito kwa mahakama ya Tanzania kama mhimili huru wa utoaji haki kuhakikisha kwa tukio hilo linachunguzwa kwa kina na hatua za haraka na wazi zinachukuliwa dhidi ya waliohusika bila kujali wadhifa wao. Tukio hili la ukatili ndani ya maeneo ya mahakama linaathiri taswira ya mahakama kama kimbilio la haki na linatishia uaminifu wa wananchi kwa mfumo wa utoaji haki nchini. Imetolewa hii leo Alhamisi Julai 31 mwaka 2025 na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.